Ah, habari zenu bwana, habari zenu bwana, eh? Habari zenu. Sasa ni landlord hapa, nimekuja niwaongeleshe kidogo. Najua watu wa Nairobi mnajipanga kuja huku kwetu, tumewangoja tu, we are waiting for you bwana. Hmm? Na nilikuwa nimekuja nimebeba kalist hapa kwa masharti ya nyinyi watu wa Nairobi, kwa sababu mnakujanga nyumbani na mnatuletea manyenyenyenye mingi sana kidogo. Tunataka niwapee masharti hapa kidogo, at least mshike. Hmm? Nyinyi mkitoka, najua mmebuku mabasi sana, mabasi mmebuku. Mimi naambiwa 90% ya matrain ya Kisumu, ya Bungoma, ya Kitale, mabasi zote zimejaa space, eh? Hakuna, kwa sababu watu mnakuja nyumbani. Mm. So watu wa Nairobi bwana, mkikuja nyumbani kumbuka, hmm? Kumbuka bwana, mtuletee pizza bwana. Sisi pizza tunasikianga tu kwa gazeti bwana, kwa radio bwana. Hatusikiangi hii vitu ya pizza bwana. Eh? Mtuleteko pizza hata sisi pia tuonje, tujue pizza ina taste namna gani. Tujue ina taste kama mayai, kama ukali, kama kuku ama kwa sababu hatujaona bwana. Wewe tuleteeni pizza bwana. Tunataka kujua hii pizza ina taste namna gani bwana. Mm. Jambo lingine. I hope mnachukua notes kwa sababu hii ni vitu nimeandika chini, mkikuja huku tusikosane. Mm. Sisi mkikuja sisi sio sura mbaya. Saa hii kuna jua kidogo, hii Disemba mvua hainyeshi na kuna vumbi mingi sana. Mtakutana na sisi meno iko tu nje. Na si ati sisi ni sura mbaya. Hii wakati mvua imenyesha sisi tunakuanga na sura mzuri sana. Hmm? Lakini kwa sababu ya jua unajua inabidi unapumua kidogo, sasa meno ikae nje kidogo. Hmm? Sijui, note down. Note down hizo vitu. Mm. Maslay queen wetu wa Nairobi bwana, mkikuja hapa bwana, hakikisha bwana msituonyeshe sisi hizi mapaja bwana huko chini bwana. Mm. Hakikisha kaskati kidogo kamesonga, kameteremka, kamepita hapa kwa magoti. Bana, hatutaki kuona mapacha bwana. Mapacha, simaanishi mapacha ya nini? Mapacha ya twins, na maanisha mapacha ya mguu. Mm. Simaanishi hiyo. Mm. Jambo lingine ni wakati mmekuja mko kwa nyumba zenu sasa na tunawatembelea sisi kama villagers, kama for example mimi nikuje kama landlord, maswali ya kuniuliza kama nitakula kidogo ama nitakula mingi, hiyo full stop. Hmm? Weka full stop. Weka full stop. Hmm? Kama nimekuja kwako mambo ya wewe, pika ugali pesheni moja, wewe weka kwa sahani, watu wapambane nayo. Mambo ya kuuliza ati utakula kidogo ama utakula mingi, hiyo inasaidia nini? Hmm? Pika ukali, weka kwa meza, watu wang'ang'ane nayo. Ala? Hmm? Kitu ingine ya mwisho, sisi mkikuja msituulize tuko na ile vyumba vyetu ya kujisaidia, yani choo. Msitusaidie hapa ati oh, mnataka tishu. Sisi tuko na tishu zetu ambazo tumepanda. Ukiona mti imepanda karibu na choo, wewe tumia ile. Tuko na miti hapo ya matawi mzuri sana, very soft, inaitwa mangulia. Hmm? Kwa lugha yetu inaitwa mangulia. Nyinyi chuneni hiyo mangulia, enda nayo kwa choo, wacha maneno mingi. Ala? Mambo ya kuanza kutuuliza, tishu iko wapi? Tishu iko wapi? Tishu. Hakuna kitu kama hiyo. Sijui kama mnanielewa. Hmm? Take note. Take note. Haya, mkikuja na watoto wenu, kama mnaenda kanisa enda nao, wache kutuachia sisi, alafu unaanza kutupigia simu, tuanze kutupigia simu. Hello, landlord. Landlord. Angalia yako mtoto wangu asitafune kamba ya ng'ombe. Ah, mtoto asitafune kamba ya ng'ombe. Sawa sawa, I think mmeshikia hiyo maneno.